Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Tuliamua kununua na kujenga rada 4 Mbeya, Dar es Salaam, Mwanza na Kilimanjaro. Tumetumia bilioni 67.3. Ni uamuzi wetu. Tumeamua kujenga meli Ziwa Victoria na Ziwa Nyasa, bilioni 172.3 zitatumika. Tuliamua kupanua bandari ya Dar es Salaam, Mtwara pamoja na Tanga, trilioni 1.2 zinatumika. Tumeamua kununua ndege 8 mpya kwa kutumia fedha za ndani. Tumetumia trilioni 1.03 na sasa tumeagiza ndege nyingine 3. Maana yake tutakuwa na ndege 11. Tumeamua kuhamia Dodoma ili kusudi Dar es Salaam uwe mji wa biashara. Tumeamua miradi ya barabara hapa Dar es Salaam kwa mfano. Sasa hivi kila eneo kuna barabara za lami zinajengwa. Tunatumia bilioni 660. Ni sisi tulioamua. Tumeamua uwezeshaji wa vijana, wakina mama na walemavu. Mpaka leo zimeshatolewa kwa makundi haya matatu bilioni 54. Tumeamua kujenga miundombinu katika majiji na manispaa na halmashauri. Trilioni 1.35 zinatumika. Katika afya kuna ujenzi wa vituo 352 vya afya, zahanati 30, hospitali 67, ukarabati wa hospitali za zamani 21, bilioni 321.6 zimetumika. Tuliamua ununuzi wa vifaa vya hospitalini bilioni 64 zimetumika. Katika elimu, ukarabati wa shule kongwe 62, ujenzi wa madarasa, maabara, nyumba za walimu na kadhalika, bilioni 308.1 zimetumika. Mikopo ya wanafunzi tangu tuingie madarakani, elimu ya juu trilioni 1.62 zimetumika. Elimu bure bilioni 945.987 zimetumika mpaka mwezi huu. Fedha za kumnunulia madawa, miradi ya maji, miradi ya umeme, miradi ya kilimo, uvuvi, mifugo, miradi ya mazingira, miradi ya madini, miradi ya maliasili na kadhalika, yote imetumia mabilioni ya fedha. Nisingependa kuitaja yote, ni kwa sababu tuliamua. Kwa vile miradi hii yote tumeamua kuitekeleza, kuna faida ya Watanzania basi na miradi hii, kwa sababu ni kwa faida ya Watanzania wote, tuamue pia kulipa kodi ili miradi hii iweze kukamilika mapema. Dar es Salaam oye! Ndugu zangu wana Dar es Salaam, leo tuko hapa kwa ajili ya ufunguzi wa mradi huu. Mradi huu wa Terminal 3 ambao umebeba jina la baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Ni siku nyingine ambapo taifa letu linajenga historia ya pekee. Heshima ya mradi huu iwaendee Watanzania wote. Hii ni sifa ya Watanzania wote. Miradi hii yote inayotekelezwa ni sifa ya Watanzania wote. Ndugu zangu Watanzania, tunaweza. Tuliambiwa mara nyingi kila siku kwamba Tanzania ni maskini. Nataka niwaambie Hilo neno la kujiita maskini tulifute kabisa. Nchi yetu ni tajiri, ila tulitaka kuaminishwa na watu waliotaka kututumia sisi kama maskini. Nimeitaja hii baadhi ya miradi niliyoitaja ni matrilioni ya fedha. Saa nyingine huwa nakaa najiuliza, kweli hili limewezekana? Tumeweza. Maana yake kila palipo na nia Mungu yupo. Ndugu zangu wa Tanzania, Mungu yuko pamoja na sisi. Mimi siwezi nikasimama mbele ya watu nikasema haya ni kwa sababu yangu. Mimi ni dereva tu. Lakini pia huwa najiuliza, ikiwa siku moja Mungu akanichukua, haya watakao kuja watakuja kuyamaliza kweli? Kwa sababu panahitaji moyo. Unafanya hivi huku unatukanwa, lakini inabidi ufanye tu, kwa sababu lengo unafanya kwa ajili ya Watanzania. Inahitaji kujitoa sadaka ya kweli. Na ndiyo maana ninasema kwa dhati namshukuru sana Mwenyezi Mungu. Ninawashukuru sana Watanzania wenzangu kwa kuendelea kuniombea na kunipa moyo, lakini tunamshukuru Mungu kwa kuendelea kulisimamia taifa hili. Nchi yetu imekuwa ya mfano. Watu wanatuogopa sasa. Wapo wanaouliza mnapata wapi pesa? Ninasema pesa zilikuwa kwa mafisadi, sasa zinaenda kwa Watanzania. Fedha zililiwa na mafisadi. Mafisadi wamefanya ya ajabu mno katika nchi yetu. Ni ovyo kweli. Na hili nataka niwaambie kwa udhati bila uoga wowote. Nchi hii ni tajiri, ndugu zangu. Tuliomba fedha kutoka Ubungo kwenda Kibaha kilomita 20. Tukawaomba wafadhili fulani, sitaki niwataje. Wametuzungusha zaidi ya miaka miwili na masharti, na ilikuwa barabara ya njia 4. Nikawaambia Wizara ya Ujenzi, tunajenga njia 8 na tunajenga sisi wenyewe kwa hela yetu. Wametushangaa. Tukiamua tunaweza. Tumeamua kuhamia Dodoma kwa Mheshimiwa Spika ambaye anatuambia sisi wa kanda ile tuwe tunakaa kule kule kwenye Terminal 1 na Terminal 2. Amesahau kwamba yeye asubiri kwanza mpaka tutakapomaliza uwanja wa Msalato. Lakini ninapozungumza hapa tumeshapata fedha dola zaidi ya milioni 200 kwa ajili ya kuanza kujenga uwanja mkubwa sana wa Msalato. Lakini tumeshapata zaidi ya bilioni 410 kwa kuanza kujenga barabara ya kilomita 110 Euro Carriageway pale Dodoma. Tumeshapata fedha ya kuanza kujenga barabara kutoka Bagamoyo mpaka Pangani, ili watu watani zangu Wazaramo wao wanaamua kupitia Pangani au wapite barabara nyingine. Tanzania tunaweza. Miradi ya maji ningeitaja hapa ni ya mabilioni na matrilioni ya fedha. Arusha kuna mradi wa zaidi ya bilioni 520 wa maji. Kuna miji zaidi ya 27. Kuna trilioni 1.2 kutoka mkopo wa India kwa ajili ya miradi ya maji. Dar es Salaam hapa tumeanza kuboresha masuala ya maji. Tumebana mianya ya ufisadi ndani ya baadhi ya watendaji. Ndiyo maana ndugu zangu nawaambia, hii si miujiza, ni kwa sababu serikali iliyopo imeamua kusimamia haki kwa ajili ya wanyonge.
Napenda niwashukuru sana wanaonisaidia, mawaziri, makatibu wakuu, wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya, makatibu tarafa, madasi na Watanzania wote pamoja na wabunge na wananchi kwa hatua tunayoifikia hii. Ni hatua ya kujipongeza sisi wote wa Tanzania. Napenda pia kuwashukuru sana viongozi wa dini wa madhehebu yote. Siku zote wamekuwa wakiliweka taifa la Tanzania mikononi mwa Mungu. Bila wao Tanzania haiwezi kawepo. Niwaombe viongozi, msichoke. Endeleeni kuliombea taifa hili pamoja na watu wake, likaendelee kukaa kwa amani na likaendelee kuleta maendeleo ya Watanzania wote, na hasa wanyonge, na hasa wanyonge, hasa wanyonge. Kwa hiyo ndugu zangu wananchi, ndio maana nimesimama hapa. Sisi wote tujipongeze, tujipongeze kwa mafanikio haya, na nitaomba tutakapopata nafasi ya kwenda kule, wananchi wa kawaida wasiwazuie kuingia mle kwenda kuangalia hela zao mahali zilipofanyika kazi. Ndugu zangu, tunayaweza na uwezo tunao kwa sababu tumeamua kuyatenda. Ndugu zangu, Mungu yuko pamoja na sisi na ataendelea kuwa na sisi katika kuhakikisha haya tunayaweza. Jengo hili limejengwa kwa gharama kubwa sana kwa kutumia fedha za walipa kodi. Naomba ndugu zangu, na hasa Wizara ya Ujenzi, tulitunze jengo hili, kwa sababu tatizo lingine kubwa la sisi wa Tanzania, tunapopata miradi ukishamalizika, kinachofuata ni uharibifu. Niwaombe wizara ambao ndio wasimamizi wa jengo hili pamoja na Watanzania wote watakaokuwa wanalitumia hili jengo ambalo linatoa taswira ya Watanzania na jiji letu la Dar es Salaam, tulitunze, tusiliharibu. Natoa wito kwa wana Dar es Salaam na wananchi kwa ujumla kuchangamkia fursa za ajira zitakazotokana na uwepo wa jengo hili. Ninafahamu patakuwemo na maduka, patakuwemo na mabenki, patakuwemo na huduma zingine mbalimbali. Niwaombe Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi, hakikisheni hayo yanapewa kwa wazawa. Hatuwezi tukajenga jengo kama hili halafu vitu vilivyomo mle na maduka na nini yamilikiwe na watu ambao sio wazawa. Ni lazima wazawa waanze kufaidika na fedha walizozitumia katika kujenga jengo hili. Swala lingine ambalo napenda nilisisitize hapa, tunajua kuanzia juma lijalo tutakuwa na ugeni mzito kabisa katika nchi yetu. Wageni hawa wakiwemo marais 16 wa Jumuiya ya Maendeleo Kusini mwa Afrika SADC watafika kwa ajili ya kuhudhuria mikutano mbalimbali ya jumuiya yetu ya SADC. Ninaomba tuwapokee wageni wetu kwa shangwe na ukarimu mkubwa, lakini pia changamkieni fursa zitakazotokana na ugeni huu. Nasema changamkieni fursa zote, narudia tena, fursa zote, namaanisha maendeleo kwa wananchi. Ndugu zangu, tuko hapa kuhudhuria uzinduzi wa jengo hili jipya, lakini pia nichukue fursa hii kuipongeza Wizara na Mamlaka ya Viwanja vya Ndege TAA chini ya mtendaji mkuu Ndyamukama kwa maandalizi mazuri ya hafla hii. Shughuli imefaa sana. Lakini niwapongeze waimbaji wetu, bendi yetu ya Toti, kwa kutuchangamsha sana. Ninawashukuru sana pia wageni wote waliohudhuria, lakini nawashukuru sana waandishi wa habari Kwa kuendelea kuitangaza Tanzania.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV.